Raila alishachoka, mimi niko na huyu kijana wake, ni kijana mdogo. Ama tusupport kijana mdogo kwa sababu yeye anatetea wana media. Yes. Nani Raila Junior. Huyu ndio kijana tunaweza tembea na yeye. Raila ashachoka. Raila amejaribu ameshindwa. Mimi nataka niambie Junior, shikilia hapo ukosoe hawa watu wenye matapeli wenye wako ODM. Hawa kina Joho, wakina Junet. Kwa sababu wao watu wa media ndio wanafanya kila kitu tunajua kwa hii Kenya. Kitu yote kifanyika mbaya watu wa media ndio wanawekanga watu alert. Lakini sasa mtu kama Joho akikuja kukosoa na media, tutajua aje vitu zinatendeka? Wakati pesa inaibiwa tunajua through na media. Sasa Joho hataki wana media wafanye kazi yao ndio waibe mzuri. Wakina Joho ni watu wameenda tu kuiba huko pesa. Unajua wakina Joho ni wale watu wana msimamo. Wakina Joho wakati William Samoei alikuwa hajaingia kuongozi, alikuwa anasema yeye, mimi kama mtu wa Mombasa, mimi siwezi ogopa William Samoei Ruto. Alikuwa anatusi William Samoei Ruto. Na William Samoei Ruto hawezi kuwa president wa hii Kenya. Sasa aliingia. Sasa ndo anajaribu kutengeneza uhusiano William Samoei Ruto afute zile makosa zote zenye alifanya ndio akuwe mtu mzuri. Na mimi nikiongelea president wenye nasikia wanaletwa hapa. Mimi nasikia Mtata kwa hapa. Nasikia huyu sijui anatembea ako. Anatembea bado ni kijana mdogo. Anatembea na amekuja kwa nini? Kwa politics juzi. Bado huyu jamaa bado. Tusidanganyane. Kwanza anatembea kwa hawako organize. Unajua watu wa Waluhya ni manko zangu sijakataa ndio. Lakini hawa wasee wakangi pamoja wasikizane. Unasikia Wetangula anasema hii, Mudavadi anasema hii, anatembea anasema hii, huyo Paranya anasema hii. Sasa kitu ya kwanza hawa wasee wanafaa waende wajiite mkutano wote kama Waluhya. Waweke kura kwa kikapu moja ndio wanaweza pata president. Unajua kama Wajaluo ndio wanafeli lakini wanakuanga kitu moja. Raila akisema twende tung'oe reli wanaenda. Raila akisema endeni mng'oe duka na wanaenda. Akisema twende tuchome barabara wanaenda. Lakini Mluhya mgani mwenye anaweza ambia mtu aende achome barabara aende? Hawezi sema. Sasa mimi nataka niambie Waluhya, lazima naona viongozi wengi wamejitokezea wanataka president. Na si kazi rahisi. President si kazi rahisi. Mimi niliwaambia jana, mtu tu mwenye tuko naye chance tu mwenye tunaweza support, mwenye wakikuwa anaweza mpigia na Waluhya mpigie, Wajaluo sisi pena tumpigie. Na Kalonzo Musyoka peke yake. Kwa sababu tukiangalia Kalonzo Musyoka, Kalonzo Musyoka amesimama na baba yetu hizi miaka nenda miaka rudi.
Correct.
Kalonzo Musyoka huyu bado nawarudia kukuambia, ilikuwa imefika pale hatarini. Kalonzo aliitwa na watu wote. Kalonzo akachukua akatafuta running wake, sijui alikuwa Mkokoto, sijui alikuwa mgani. Kalonzo huyu aliitwa, alikuwa amekataa. Lakini Kalonzo Uhuru Kenyatta alimwambia, tafadhali tunataka tu huyu jamaa kwa uongozi. Kalonzo alisema kwa Kikamba, akiangai akiangai, nataka nikuambie wa Kenya, Laundi na support baba mara ya mwisho. Akiangai, mimi nimeamua niwachane na hii kitu na mbamba nakupatia mara ya mwisho. Na mimi Kalonzo penye nimeamua nakupatia hii kitu na lo moja. Na Wakamba waliwapatia. Wa Mkamba akiamua kukupatia na kupatia. Hata saa hii msichana Mkamba ukimwambia leo nataka uende unipatie, msichana Mkamba atakuuliza saa siana, utakuuliza saa siana, saa siana ndio unauliza saa ngapi? Saa siana nikuje unikune kindo, ukuje unipige maji. Nikune kindo. Kwa Kikamba nikune nikugonga, nikune kindo ama nikune keuo, utanipiga maji saa ngapi? Lugha ya Kikamba unajua mimi ni Mkamba. Wacha nikwambie. Mkamba, wacha nikwambie ndugu zangu. Ukitaka kutafuta mwende Mkamba mzuri, tafuta Mkamba. Mkamba hata kama huna kazi mtaendelea na mtakula mboga. Atasema mume wangu, wacha tulale njaa lakini ungonge hiyo kitu ilale mzuri. Lakini nikuulize, Mjaluo kama una butterfly, una TV ile 32 ama 58, una uwezi unakaa kwa nyumba ya mabati.
Hauna ufa.
Nakuambia kama una mpiata, nakuambia Mjaluo hawezi kukubali.
Kweli Musyoka.
Nakuambia Mkamba amekubali mulale chini kwa gunia, lakini unagonga hiyo kitu mzuri. Na sasa nataka niwaulize, sisi Wakamba si tuliamua tukawapatia?
Hawa.
Tuliwapatia, si mlishinda kulinda kula yenu. Kama sisi Wakamba tulitoka tukapiga 100%. Na mbamba yenyu akatuambia tuendeni turudi kwa nyumba tukae kwa nyumba. Sasa mlikuwa mnataka sisi kama Wakamba tufanye nini? Sasa mimi nataka niwaambie Wajaluo, njakambamba nyinyi, njakambamba muamue. Hata sisi tumewasupport miaka mingi. Muamue mtupatie kitu mara ya mwisho hata sisi. Venye Kalonzo anasemanga hii ni mara ya mwisho. Mbamba hata wewe sema, leo ndio tupatie mara ya mwisho. Na mimi nataka niambie Wajaluo, huyu Kalonzo ni mtu mzuri sana. Na unajua Mkamba hata ukifanya naye deal anaogopa, bado mtolee macho. Hata sema, lakini Mjaluo mkifanya naye deal ni kichwa ngumu atatoa siri.
Hawa.
Hata Mluo mwezi fanya naye deal, ni kichwa ngumu. Atakwambia usiponipatia pesa nitakupiga. Lakini Mkamba ukimwambia nitakupiga, anarudi chini.
Hawa.
Sasa wacha nikuambie mtu mwenye anaweza fanya hii kitu mzuri, hii uongozi ingi tutoe kwa huyu mkatapeli. Tupatie Kalonzo hii kitu kwa sababu Kalonzo ni Mkamba, msichana mrembo. Unajua msichana Mkamba ni mrembo. Kalonzo pia ni mrembo. Kalonzo huyu tukipatia hii kitu, huyu Ruto ataenda nyumbani, kama atatushinda tutamnyorosha na nyuki. Tutatumana ile nyuki muume na tuchukue hii kitu mara ya mwisho. Ama namna gani wa Kenya? Ama namna gani mnataka nione watu wasafiri?
Hivyo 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 hivyo.
Wakamba power.
Power.
Wakamba ria.
Ria.
Wakamba power.
Power.
Mna Wakamba sioni mkichangamka, changamkeni wako. Hii kitu wacha niwaambie kitu moja. Lakini wacha niwaambie mandugu zangu. Wacha niwaambie tu.
Leta Mkamba mwingine ndio huyu.
Unajua mimi nisipende siasa ya propaganda. Unajua huyu Ruto ukweli ametufinya kwa ukuta. Tuache tuongeeni ukweli. Sasa wacha tu tuongee. Huyu Ruto ukiangalia alituambia kiweka Biblia chini, unga tutanunua 10 bob. Sukari tutanunua 5 bob.
Kwani wewe ni Mkamba leo mbona?
Sasa nataka niulize huyu jamaa akitaka kukudanganya na kuambia ametenga, hiyo ndio kitu anaweza kufanyia. Sasa mimi nataka niwaambie, mimi kama Wakamba nimekuja. Tafadhali nawaomba Wakenya, watu wa Jacaranda tafadhali. Naomba mpatie Kalonzo hii kitu. Tuachane na mambo ya mtata.
Watu wa Jacaranda.
Watu wa Jacaranda tafadhali nawaomba. Bwana ndugu yangu, ongea na Wajaluo wenzako.
Amini itapea wakalo.
Kalonzo ni mtu mzuri. Hata wewe nakuuliza, ushadate Mkamba?
Kalonzo siku zote.
Mkamba ni mtu akiamua kukupatia date. Kama ni saa 8 ni saa 8, atakukumbusha wakuito ni ukulia nikuje saa ngapi? Ni kama sasa ni kama Kalonzo. Kalonzo atakuwa anawaambia hii kitu ni hii unga ishuke chini ama ishuke. Mkisema ishuke atauliza sasa yana nishukishe saa ngapi? Sasa mimi nataka niwaambie kiongozi wa maana hii Kenya ni Kalonzo Musyoka. Kalonzo Musyoka ni mwanadamu huwa mtu. Na huyo Kalonzo amesaidia baba yenu kwa maandamano. Baba yenu sana anapenda vitu za bure. Mimi nawaambia ukweli, mimi siogopi kusema. Baba yenu yeye anapita ndio, lakini anaogopa kuwa president. Sasa huyu mzee wacha tuache aende nyumbani apumzike, tupatie Kalonzo pia akalie kiti asikie utamu ya kiti. Kwa sababu Kalonzo ni mtu mzuri. Kalonzo si mtu anapenda vita. Kalonzo hawezi ngoa reli, Kalonzo hawezi choma barabara. Tunataka kiongozi mwenye achomi barabara. Sasa Kalonzo ndio kiongozi wa 2022, 2027. Ama namna gani sasa? Kalonzo power. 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 Sasa nini mbaya? Sasa mimi nataka niwaambie 2027 tusimame na Kalonzo. Kalonzo atoe Ruto nyumbani kwa sababu Kalonzo anaweza enda Ujaluo na aombe kura. Kalonzo ni msemaji wa Kikuyu. Sasa Wakikuyu watatupatia kitu asubuhi na mchana, ndugu yangu.
Umemaliza?
Kalonzo, tafadhali ndugu yangu, ongea na Wajaluo.
Watu wa media unaenda?
Mimi nataka niwaambie nikimalizia.
Gift niongee?
Tafadhali tuachane na mambo ya ukabila. Tutafute venye tunapeleka huyu mkora nyumbani, tupatie Kalonzo kiti. Ni hayo tu ndugu zangu.
Leta.